Kuwa na mwendelezo wa mambo ya Mungu. Kitu kimojawapo ambacho kinatumiza sana Wakristo ni kukosa maisha ya mwendelezo kwenye mambo ambayo yanatupa faida na kutusogeza kwa Mungu. Tumekumbatia sana dini kuliko kukumbatia Ukristo. Sikiliza, dini ni nini? Dini ni taratibu na kanuni na mambo ya kibinadamu ambayo yamewekwa kama vile ya kiroho, ila yanamtoa mtu taratibu kwa Mungu bila yeye kujua. Na ukiroho sio kuwepo kanisani, ukiroho sio kuhudhuria ibada peke yake. Ukiroho ni kanuni na taratibu na mienendo ambayo inakuvuta na kupeleka karibu kwa Kristo, inakusogeza kwa Yesu zaidi. Lakini dini inakutoa kwa Yesu taratibu bila wewe kujua. Kuna theology ambazo zitaingizwa, kuna mambo ambayo yataingizwa, kuna kanuni na taratibu ambazo zitaingizwa za kibinadamu kabisa, ila zinakuwa inspired na roho za giza. Roho za giza zitapita kwa watu, zitapita kwa viongozi wa kidini, wataingiza mambo kwenye dini, wataingiza mambo kwenye kanisa bila kujua, yanawavuta watu nje ya Kristo bila wao kujua, na watadhani wako kwa Kristo, kumbe wako nje ya Kristo. Then ukiroho kuna mambo ambayo yanakuwa inspired, yanaachiliwa na Roho Mtakatifu kupitia kwa watumishi wa Mungu, ambayo yanaingizwa kanisani kwenye mafundisho mbalimbali na taratibu na kanuni zinawekwa pale ambazo zinamsogeza mtu kwa Kristo, zinampatanisha mtu na Mungu wake. Ndio maana si kila mtu anayesema kwa jina la Yesu na wewe unaenda. Kwani lazima kwanza uchunguze ni roho gani, sababu wengine watavaa ngozi ya kondoo, ila Yesu anasema ndani yao ni mbwa mwitu wakali. Ila anasema mtawatambua kwa matunda yao. Maana nini? Kwa matunda, maana kwa mwisho wao ndipo utakapowatambua, kwa kuangalia nini? Matokeo. Hivi na kusogeza kwa Kristo au vinakutoa kwa Kristo. Sikiliza, jambo lolote, maongezi yoyote, mahusiano yoyote ambayo yanakutoa nje ya Yesu, lazima uwe makini nayo na lazima uwe mwepesi kukimbia, kwani kwa sababu yale yanakuja kukupotezea muda na kukupotezea nafasi yako kwa Mungu. Kwa hiyo lazima uamue kujinasua na kujitenga na marafiki ambao una udhaifu nao sawa. Utajikuta marafiki wako ni wale ambao mna madhaifu yanayofanana. Lazima uamue kujitenga nao marafiki. Biblia kwenye Wakorintho wa kwanza sura ya 6 inatuambia usifungamanishe nira na wasioamini kwa jinsi isivyo sawa sawa. Kwa kuna watu ambao haupaswi kuambatana nao, haupaswi kuendana nao, ambao wana madhaifu sawa na wewe, wana mambo ambayo wewe kwako ni udhaifu na wao ndio wanayo. Jiambatanishe na watu ambao udhaifu wako kwao ndio nguvu zao. Yaani mahali ambapo ni dhaifu kwao wana nguvu. Kuna watu wanapenda sana movie kiasi kwamba series zote wanaziweka kichwani. Una wewe, hao ndio marafiki zako, na mimi ndani yangu nimetekwa na series ile. Ni roho imekuteka na unaambatana na wao, unajua kesho hautachomoka hapo. Unajua sasa kwamba hawa watu ni waongo na unajiambatanisha nao hapo hapo.
Amen.
Unajua sasa kwamba hawa watu hawa ni walevi, na wewe unajua sasa na mimi napambana niache ulevi. Hii kuna kiu ya pombe inanisumbua, kuna kiu ya pombe inanisumbua, na wewe hao ndio marafiki zako. No, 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 lazima uambatanishe na watu ambao hata akiona pombe hapa, hata kama ana kiu wiki nzima hajanywa maji, ana mwezi mzima hajala chakula, ila akiona pombe hapa hanywi, ambao udhaifu wako kwao washaushinda. Mtu ambaye ukifanya ujinga anakuambia acha upumbavu. Mtu ambaye anaweza kukukemea na akakwambia huu ni ujinga uache. Usiambatane na watu ambao udhaifu wako ndio udhaifu wao, alafu kesho ondegea upone. Haiwezekani. Wewe una mke mmoja, ila marafiki zako wote ni watu ambao wana wake wengi. Huyu ana wake watatu, huyu ana wake wawili, huyu alishafukuza mke wake, na wewe ndio unaambatana nao. Unategemea kesho kitokeaje? Biblia inasemaje? Chuma hunoa chuma, ndivyo rafiki anoavyo uso wa rafiki yake. Maana nini? Wale ambao unaambatana nao wanakunoa, hasa kama udhaifu wako ndio udhaifu wao pia. Wewe una hakika unazidi kujaziana udhaifu, unakuwa madhaifu. Lakini ukiamua udhaifu wako uambatane na watu ambao wao wameshinda hilo eneo ambalo wewe ni dhaifu, wewe una hakika ukiingia pale na unapata ushindi wa kushinda hilo eneo. Ile Wakristo wa leo tukoje? Mahali ambapo sisi ni wadhaifu ndio hao ambao tunawatafuta. Unajikuta umeokoka ndio, kabla haujaokoka ulikuwa ni mtu wa klabu sana, ulikuwa ni mtu wa nyimbo sana, ulikuwa ni mtu wa bongo flava sana, umeokoka ndio, ila kuacha kundi lako la zamani, kujitenga nalo, achana na mambo kwamba nitamhubiria ataokoka. Huo ni upumbavu na ni ujinga wa kiroho. Wewe sio Yesu. Sikiliza nikwambie, wewe sio Yesu, wala hauna nguvu. Wewe mwenyewe kuna mambo yanakushinda bado. Wewe utaendaje kumtoa kule mwingine? Biblia inasema usijifungamanishe nira na watu wasioamini kwa jinsi ilivyo sasa. Lazima ukae pembeni kwanza. Ukae pembeni kwanza. Unajua kwamba hawa watu watanipeleka klabu. Sikiliza nikwambie, wanakuambia bana tunakupitia, tunaenda tukatembea kwa mtu fulani. Unajua sawa, yule mtu alikuwa ni mlevi, watu tunaendaga naye kunywa zamani. Alafu unaenda nyumbani kwake, unajua uelekea mkifika atanunua pombe, ataleta pale mnywe. Wewe peke yako umekaa watu sita, unaambia kunywa bana, kunywa tu kidogo tu, kunywa. Utajikuta umekunywa na ukinywa umerudi kule kule. Lazima uambatanishe na watu ambao kiu yako, shida yako ilishaisha. Chochote ambacho unaona hiki ni shida kwangu, ni udhaifu kwangu, ni changamoto kwangu, lazima uamue kukiacha kwa kukusudia. Na jiambatanishe na marafiki ambao wanaweza kukukemea na kukuelekeza njia iliyo sahihi. Unajua kabisa kwamba mimi ni ngumu sana kusoma Biblia, huo ni udhaifu. Ni ngumu sana kukaa kwenye maombi, huo ni udhaifu. Alafu kampani yako ni ya mataifa, una matatizo.
Ukitegemea ukue kiroho haiwezekani. Sisemi kwamba wachukie, no, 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 no. Ila lazima upunguze muda wa kuwa pamoja nao. Jiambatanishe na watu ambao maandiko ni chakula cha kwao, maombi ni sehemu ya maisha yao. Ili nini? Ili wakuambukize joto la kimaombi, wakuambukize joto la neno. Watu ambao ukikutana na jambo kinachotoka kichwani mwao ni neno la Mungu. Hata kama hakwambii mstari, lakini akiongea unajua sema hili neno la Mungu, hili neno la Mungu, hili neno la Mungu. Ghafla kuna kiu inayotengenezeka ndani yako ya kwanza kujifunza neno. Kwa nini naongea hivyo? Ngoja nikwambie kitu kimoja. Kabla ya roho ya Mungu kujidhihirisha duniani na roho ya giza kujidhihirisha duniani, lazima kwanza wakamate eneo la hisia la mtu. Mtu ni roho, ana nafsi na anakaa kwenye mwili. Biblia inasemaje? Mungu ni roho, nao waabuduo halisi imewapasa kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Unajua maana kuabudu halisi? Ile uhalisia hautoki kwenye roho, uhalisia unatoka kwenye nafsi. Mungu ni roho, nao wamwabuduo halisi imewapasa sasa kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Ile neno kweli iko kwenye uhalisia. Hauwezi kumwabudu Mungu katika roho na kweli mpaka kwanza wamwabudu Mungu katika uhalisia. Waabuduo halisi, genuine worshipers. Kwa sababu ukweli au uongo hauamuliwi na roho, unaamuliwa kwenye nafsi. Kwenye nafsi ndipo kuna akili. Kwa lugha nyingine anasema hivi, wamwabuduo Mungu imepaswa kumwabudu Mungu katika roho na katika nafsi zao. Kwa sababu Mungu ni sehemu mbili. Mungu ni roho ila ana nafsi. Biblia inasema Mungu Baba nafsi ya kwanza, Mungu Mwana nafsi ya pili, Mungu Roho Mtakatifu ni nafsi ya tatu. Mungu anachokosa ni mwili, ila ana roho na ana nafsi. Ndio maana anahuzunika. Kwenye nafsi ndiko kuna hisia. Biblia inasema msimhuzunishe Roho Mtakatifu. Mungu Roho Mtakatifu ni nafsi ya tatu, maana ana nafsi. Kwenye nafsi ndiko kuna hisia, kuna kuchukia au kuna kufurahi, kuna kukasirika, kuna kuamua, kuna kuwaza. Kwa Mungu hawazi kwa roho yake, anawaza kwa nafsi yake, kwa sababu akili iko kwenye nafsi. Kwa Mungu ana akili pia. Kwa anaposema wamwabuduo halisi, imepaswa kuabudu katika roho na kweli, maana nini? Waabuduo katika roho na katika nafsi zao. Ndio maana ukimwabudu Mungu kwa kumaanisha, lazima hisia zako zihusike. Hisia zako zikikosa kwenye kumwabudu Mungu, hujamwabudu Mungu kikweli kweli. Sikiliza nikwambie, hauwezi kumwabudu Mungu kwa roho kama nafsi yako haijahusika. Sikiliza nikwambie, ukiona mtu analia, sio kwamba machozi yametoka kwenye roho yake. No, no, no. Mwili una respond kutokea kwenye hisia za ndani ya nafsi yake. Na ili mwili urespond, lazima kwanza nafsi ya mtu ihusike. Nafsi ndio inayoleta vitu mwilini ili mwili ufanyie kazi. Roho haina uwezo wa kugusa mwili moja kwa moja, ila nafsi ina uwezo wa kugusa mwili moja kwa moja ikipokea kitu kutokea rohoni, na nafsi inaweza kugusa roho moja kwa moja ikipokea kitu kutokea mwilini. Sasa anasema waabuduo halisi imewapasa kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Kiingereza kinasema in spirit and in truth. Ile neno truth maana in reality. Reality inabebwa ndani ya nafsi. Ile kweli ya mtu inabebwa ndani ya nafsi. Kwa hiyo mazingira yoyote ambayo yanaenda kugusa eneo lako la kihisia linaamua roho ipi ambayo inajidhihirisha huku nje kwako. Ndio maana roho yoyote itatafuta kwanza eneo lako la hisia, iguse hisia za kwako. Ikishagusa hisia za kwako, mwili wako utarespondi kutokea pale. Sasa angalia, unachokisikiliza, unachokitazama, unachokiona, unachokisoma kinaenda moja kwa moja kwenye nafsi yako, kwa sababu akili ziko kwenye nafsi. Kwa hiyo kikienda kwenye nafsi ya kwako, kinaenda kugusa eneo lako la hisia, na kigusa eneo lako la hisia ni ngumu sana kuresist kama Roho wa Mungu hajaingilia kati na ukampa nafasi. Sasa ili roho ya kwako ijidhihirishe huku duniani na ili Roho wa Mungu ajidhihirishe huku duniani, lazima nafsi yako uipeleke kwake. Ili nini? Ili nafsi ya Mungu iambatane na nafsi ya kwako, hisia za kwako zimezwe na katika ulimwengu wa roho wa kimungu. Ili nini? Ili mwili uwe subdued.